Mtu mmoja amefariki huku wengine kadhaa wakikamatwa kufuatia mtafaruku kati ya maafisa wa polisi na wafanyibiashara katika eneo la Kahawa West hapa Nairobi. Wafanyibiashara hao walikuwa wakiandamana kulalamikia hatua ya halmashauri ya usimamizi wa jiji la Nairobi NMS kubomoa vibanda vyao vilivyojengwa kando kando ya barabara. Na kama anavyotuarifu Gatete Njoroge, watu kadhaa walikamatwa kwenye zogo hilo.
Ndizo sauti zilizosheheni mchana kutwa katika mtaa wa Kahawa West. Polisi waliojihami kwa bunduki na vitoa machozi wakikabiliana na waandamanaji ambao nao walikuwa wamejihami kwa mawe. Kisa na sababu ya maandamano ikiwa ni hatua ya maafisa wa huduma za jiji la Nairobi kubomoa vibanda vyao usiku wa kuamkia leo.
Tu saa 7 ya usiku tulipata fununu kuna bomolewa mahali tunafanyanga kazi. So sisi wenyewe tulirauka, mimi mwenyewe nikarauka kufika ile eneo, nilikuta ile eneo tayari washaigonga, hadi tayari ishabomolewa, hakuna kitu tunaweza chukua.
Katapila zilikuwa mbili, moja kubwa na moja ndogo, na zimesimamiwa na polisi na some goons. Kuna vijana walikuwa hapa na zile miti jembe, ile miti jembe ambao walikuwa wanasimamia hiyo ubomoaji ili iweze kazini ama iweze kaendelea.
Wangefaa kupatia watu notice wawaambie kesho tutakuja kufanya hivi na hivi, toeni vitu zenu. Of course kama uko na vitu kama hizi, unaona venye maviti zimeharibiwa, huwezi risk kuache vitu zako, unaona?
Kuongeza msumari moto kwenye kidonda, kijana mmoja kwa jina Alex Macharia mwenye umri wa miaka 21 na ambaye ni mhudumu wa tuktuk alipigwa risasi wakati wa makabiliano na kufariki papo hapo.
Unabomolea watu vibanda, si poa. Hii ni risasi, hii ni tear gas, hii ni nini? Hii ni saluni yangu imebomolewa.
Wakazi waliojawa na hamaki wakisitisha shughuli zote katika mtaa huu, barabara zikifungwa na kila mwamba ngoma akivutia upande wake. Afisa huyu akiacha soli yake nyuma, hali ilivyozidi kuwa mbaya. Maafisa wa GSU wakilazimika kuingilia kati, ila maji yalizidi unga na ikabidi wameongeza magari yao maji kukabiliana na hali.
There were notices there which has been there for a long time, but the concerned people refused to remove. Our main purpose was to disperse. Kama mtu amepigwa na stray bullet, that must have been a stray bullet. No one names anyone.
Watu kadhaa walikamatwa wakati wa machafuko hayo na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kesho. Halmashauri ya utendakazi wa polisi IPOA tayari imeanzisha uchunguzi kufuatia mauaji ya Macharia. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.